Walimu wote, kwa sababu ninaamini ya kwamba tunao mkutano ambao kila mmoja wetu anahusika katika siku hizi 10 za maombi. Na kwa sababu tumekwisha omba, nitaanza na somo lile la au mada ile tunayozungumzia juu ya makapera ama waseja, changamoto wanazokabiliana nazo na namna gani ambayo wanaweza hawa ambao ni makapera ama waseja wanaweza kupata mibaraka katika hali walionayo. Wanaona kana kwamba kujifunga katika kifungo cha ndoa wamejifunga kwenye mnyororo mzito sana, ambao wakigeuka upande huu, Biblia imesema usimwache mwenzi wako kwa kosa lolote, hata kama amekuwekea sumu, ndio. Hata kama amekuwa jeuri, amekuwa mbabe hapo ndani, ndio. Ningelikuwa na muda ningeonyesha filamu moja, aka clip kamoja. Dada mmoja amepigwa hapo Arusha, jicho limeharibika kabisa hivi, kaekwa bandage kubwa, mdomo umevimba kabisa. Sasa waandishi wa habari wanamhoji, aliyekufanya yote ni nani? Ni mume wangu. Je, ni mara ya kwanza kupiga? Anasema ya leo ndio imekuwa kali zaidi, huwa ananipigaga, lakini ya leo amezidisha. Yaani kukung'utwa kwake ni kama kunywa chai, amezoea kupigwa. Ama tunagombana, saa nyingine ananipiga, lakini ila sasa juzi alikuwa amelewa, akaja hapa akanipiga na kitu kigumu kizito, amechanika uso, uso umevimba, amepoteza sura yake kabisa. Hapa anasema hapa nilipo nina mimba yake ya miezi, anasema tangu si mwezi wa ngapi sasa nao. Umezaa naye watoto? Hapana, ndio huyo aliyeko tumboni. Akaendelea yule dada, akafika mahali nikavutiwa na hapo. Akaulizwa na mwandishi ya kwamba je, askari wanapomtafuta sasa hivi, wakati amekamatwa yuko ndani tayari, je, unawaambiaje askari? Anasema naomba wamsamehe. Hivi alivyo hivi, mdomo umekuwa mrefu kwa sababu ya kipigo, jicho karibia linatoka, amewekwa mabandeji, uso umepoteza ramani yake, ila nasema wamsamehe. Kwa nini wamsamehe? Bado nampenda sana mume wangu. Sasa naweza kusema hizi akili zipo ama hazipo? Huwa anaitwa upendo wa namna gani? Yaani yuko tayari afe, warudi wakaishi naye, lakini hamwachi. Sasa hiyo ndoa sampuli hiyo na ukapera ulionao, ungechagua kipi? Hawa kila siku ni kukung'utana, kupigana. Hii ya leo amepigwa kwa kiwango ambacho karibia na kifo. Anasema lakini bado nampenda, wamuonye tu, wamfundishe aache ukorofi, ila namtaka mume wangu. Hawa nao uliwaumba hawa. Tasikiliza. Kipindi ambacho umefika mahali unapitia machungu, maumivu makali, Yesu anasema furahini katika Bwana siku ngapi? Zote. Kuna hatua 7 za kuwa na furaha na mbaraka hata kama wewe ni kapera. Ziko hatua 7. Jambo la kwanza, ishi kwa kutazamia mema katika maisha yako. Uko peke yako, unatamani mibaraka, ishi kwa kutazamia yaliyo mema.
Kitabu cha Mithali 17 ule mstari wa 22 anasema hivi: moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka hukausha mifupa. Mama mmoja mume wake ni tajiri sana ya hardware, amebarikiwa sana, ana miradi mbalimbali. Siku moja tukaenda na timu moja nyumba kwa nyumba kutembelea. Sasa wakati tunatembea, yule baba akasema, watumishi wainjilisti, baadaye mje pale mahali ninapofanya biashara zangu, mtanikuta pale, afu twende mahali fulani. Tukakubaliana, tukaenda. Sasa ilipofika huo muda tulipokwenda, nikamkuta dada mmoja anafagia hapo karibu na duka lake. Alafu kuna vijana wanapanga vitu, wanahangaika huku na huku. Sasa nikawasalimia tu, afu nauliza vijana, huyu mzee tumemkuta hapa? Akasema mzee alikuwepo, wewe tumuulize mama. Nikajua mama labda yuko chumbani kwa anaitwa kuulizwa. Kumbe mama ni yule pale. Dada mmoja amekonda. Najua kuna kukonda na kuwa mwembamba, kuna vitu viwili tofauti, usichanganye. Kukonda hakuna mahusiano na mwembamba. Wembamba ni aina ya maumbile. Kuna wanene, kuna wembamba, kuna wakati. Hawa ambao wanaitwa slim hawa, hiyo ni aina. Sasa huyu sio slim, amekonda. Unajua maana kukonda? Lakini kukonda unakonda mpaka mifupa inaonekana. Sio kwamba ni mwembamba wa asili, amekonda. Sio, mnanielewaga? Sasa sikiliza. Nilipomtazama yule dada nikasema, huyu baba ukimtazama ni mnene, ana kitambi kiasi ya kwamba akitembea barabarani wawili hawafanani. Mmoja ataitwa maskini, mmoja ataitwa tajiri, mwingine ataitwa na shida, mwingine anaambiwa hana shida. Ila wote wanakula chakula kimoja, chungu kimoja, wote wana akaunti ile ya benki pamoja, wote kama ni maini wanakula pamoja. Kwa hiyo unaweza ukala maini yakapitiliza, hayakai mwilini, maana hapo nyumbani manyanyaso ni makali. Atazamii mema. Ndicho Biblia inasema, moyo uliochangamka, moyo wenye furaha ni dawa nzuri. Hata kama unakula mchicha na ugali, ukiwa na moyo uliochangamka una afya. Ni kweli ama sio kweli? Kwa hiyo swala la afya haliendani na shilingi ulizo nazo, linaambatana na furaha ulio nayo. Unaweza ukawa na mamilioni ya pesa, ila moyo wakati wote umejaa na simanzi, umejaa na huzuni, hauna furaha, lazima mifupa ikonde. Unajua uzito wa mwili si nyama nyama, ni mifupa. Mnafahamu hili jambo? Yaani ukipima kwenye kilo halafu unashangaa una kilo 70, halafu unaonekana kama umenenepa. Swala ni mifupa imekonda. Maana mifupa ndio inaongeza kilo. Hebu sikiliza. Kuna sababu nzuri ya kuishi kwa kutazamia mema. Wale walio makapera ama waseja wanakutana na changamoto na hivyo wanataka kudumisha mtazamo chanya katika maisha yao. Kwani kusihi kwa kutazamia mema ni uchaguzi binafsi. Pale uzoefu wa zamani uliopitia katika maisha yako unapokunyemelea kichwani, fukuza mbali kwa kusema hata kama amekufa ninaye Yesu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Hata kama amenitoroka yule mwanamume, lakini Yesu hajanitoroka, ninaye. Nyakati jitie moyo tu, jiulize swali, kama ni mume wako amekutoroka, umebaki hapo nyumbani kama kapera, Unasikia huko yuko Dar es Salaam huko, yuko Mwanza huko, yuko Mbeya huko, ana faida na wanawake wengine. Sema hivi, jipatie furaha kwa kusema maneno haya. Kwani mimi ndiye wa kwanza kuachwa? Hapana. Tabasamu, cheka, furahi. Jitie moyo kwa kusema yafuatayo. Ni wangapi ambao wametelekezwa lakini wana amani tele? Je, mimi kwani ndio wa kwanza kutelekezwa? Hapana. Jipatie raha mwenyewe. Mtu mmoja alisema, watu wasipokupongeza, chukua mikono yako miwili jipongeze, maana hujakatika mkono mmoja, utapata furaha. Bwana asifiwe. Yaani usingojee kila wakati kuitafuta furaha kutoka kwa mwingine. Jipe furaha mwenyewe. Mwingine akasema, imefika mahali hakuna anayekununulia soda, jinunulie soda, ujiambie jipe raha. Kama inakupa raha kweli soda, jipe raha mwenyewe. Sikiliza, huzuni inapokujia, hebu soma Wafilipi 3:13. Wafilipi 3:13. Wafilipi 3:13. Paulo anasema haya. Anasema, ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Weka ukurasa kana kwamba hujawahi kuolewa. Weka ukurasa kana kwamba wewe ni wewe wa thamani mbele zako. Haleluya. Sikiliza. Jambo la pili katika hatua hizi saba au hatua ya pili, tambua hadhi na heshima ya kuwa kapera au mseja. Hivi unajua thamani ya kuwa kapera? Unatambua thamani ya kuwa kapera? Sikiliza nikwambie. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza niliwaambia habari ya kisa cha Paulo. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 ule mstari wa 7. Paulo anasema hivi, ila nilipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo. Lakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi. Unajua anatoa pendekezo gani? Alitamani ninyi nyote mnaonisikiliza hapa tuishi maisha ukapera kama Paulo. Si wengi mmemkataa Paulo wazo lake. Maana hilo sio wazo la Mungu, la Paulo mwenyewe, ni mawazo yake. Anataka watu wote wawe waseja, wawe makapera kama yeye. Wengi mmegoma, mmeoa, mmeolewa, mmekataa hoja ya Paulo. Lakini akasema jamani, nisiwakwaze. Maana hii ni kama karama itoke kwa nani? Kwa Mungu. Wengine wanakuwa hivi, wengine wanakuwa vile. Yeye anasema anatamani kuishi maisha ya ukapera. Mwandishi mmoja anasema Paulo hakuwahi kuoa. Mwingine anasema Paulo aliwahi kuoa. Wanashindana katika hoja hizo. Lakini sikiliza, anapoandika kwa kitabu cha Korintho, Paulo alitambua kwamba yeye ameitwa na Mungu akiwa mseja. Atabaki hivyo kuwa mseja, maana kwake anaiona ni karama, ni kipaji. Kwa hiyo kama vile ndoa ilivyo karama, useja na ukapera pia ni karama. Kuna walio na uwezo wa kuishi peke yao, hawajisikii. Wewe unamshangaa anakaaje peke yake? Ama huyu ni mtu ni mzinzi. Acha mawazo ya kishetani, sivyo ilivyo. Hiyo ni karama. Anaamka. Unajua mimi nilikuwa kwenye mchangamoto hiyo. Nikimwona mtu hajaoa ana miaka 35 na msakama, siku hizi nimeacha. Maana nimeongoka. Nimefanya nini? Nimeongoka. Kwamba sio lazima mtu aoe ama kuolewa. Hebu itazame amani aliyo nayo. Siku moja naandika kitabu sasa hivi kingine kinachohusu juu ya wajane na wagane. Naandika hicho kitabu. Sasa huwa nafanya interview kwa watu kama hao. Mmoja nikamuuliza swali, mbona mume wako alikuacha ukiwa mdogo sana?
Vitoto vikiwa vidogo sana, akaanza maisha kujitegemea huko na ukabaki kujitegemea. Je, ukupata watu wanaokufuata? Asema pastor, walinifuata wengi sana, ila baadaye niliamua kushika ufunguo nikasema imetosha, nika switch off akili yangu, nikaambia jipe raha mwenyewe, hata unaweza kufurahi. Na huyo dada anapiga kazi hujawahi kuona. Yaani huwa anamuita mke jike, mume jike, mume jike. Kwa nini? Anapiga kazi, anaendesha magari makubwa makubwa haya, anafanya kazi ngumu ngumu, yaani ameamua kujipa raha. Anasema mimi ni mwanamume wa shoka. Amelea watoto, wamesoma wote, vyuo wamemaliza. Tangu akiwa binti mdogo wa miaka 28 akiwa ameachwa. Na sasa ana miaka 50 na hana mpango wala wazo la kuolewa tena. Ameamua kuwa kapera. Ni kweli alifanywa hivyo, haikuwa karama yake, ila akasema Mungu unaweza ukabadilisha. Nipe nguvu ya Roho Mtakatifu nistahimili huu mwili usinisumbue. Paulo aliyaweza. Hakuwa na ndoa, akafika mahali akachukuliana na hadhi yake, akawa mtu wa kuheshimika sana. Na Paulo ni miongoni mwa watu ambao wameandika vitabu vingi ndani ya Biblia kwa sababu Mungu alimfanya huyu kapera kuwa mtu wa kuheshimika. Sikiliza, uhuru ukapera aliokuwa nao Paulo ulimfanya aifanye kazi ya Mungu kwa furaha kubwa sana. Chanzo halisi cha furaha sio kuwa katika ndoa, bali ni ile hali ya kuwa karibu sana na Mungu katika maisha yako. Hiyo ndio furaha kweli. Maana wako walio katika ndoa hawana furaha, wako walio katika ukapera hawana furaha. Lakini kama ukimsogelea Mungu katika maisha yako upweke, tambua hadhi yako, wewe ni wa thamani katika hali ulio nayo. Bwana asifiwe. Jambo la tatu nitakalohitimisha nalo leo, kesho nitamalizia manne. Hesabu mibaraka yako. Hesabu mibaraka yako. Wewe ni kapera. Usihesabu tu kwamba Mungu kukosa mwenzi ni hasara, sijabarikiwa. Nani alikudanganya? Kukosa watoto eti sio mbaraka. Nani alikudanganya? Ngoja nikuhesabie mibaraka. Maisha ni kama mti wa maua ya waridi ambao una maua mazuri, lakini pia una miiba. Ndoa ina maua yake na miiba yake, na useja na ukapera pia una maua yake na miiba yake. Baadhi ya miiba ukapera au useja ni ipi? Kuwa mpweke. Unalala hapo ndani peke yako, huna wa kuzungumza naye. Namba mbili, ukosefu wa starehe ya ngono. Namba tatu, jamii kutokukupokea vizuri, hali yako kutokuoa ama kutokuolewa, wanakuona kana kwamba wewe si mtu wa kuaminika, hata mawazo yako yanawezekana yasiaminike. Lakini sikiliza, baadhi ya maua ya ukapera ama useja ni haya. Moja, uhuru wa kumiliki na kutawala muda wako utakavyo. Hakuna anayekuhoji unaenda wapi saizi. Hakuna anayekuhoji mbona umechelewa. Wewe ndiye mfalme, unajitawala peke yako. Unataka kwenda Dar es Salaam mpaka uombe ruhusa kwa mume wako. Ukiwa kapera au mseja, wewe unapanga ratiba yako, unajiamulia, maamuzi yote yako juu yako. Uhuru wa kwenda popote bila kumuuliza mtu yeyote. Humwagi mtu yeyote. Kama ni fedha, huombi kwa mtu yeyote. Unatumia utakavyo, jinsi utakavyo. Baraka mwingine ni kutimiza malengo yako binafsi ya ajira. Nataka kuajiriwa kampuni hii, nataka kuwa nesi, nataka kuwa mganga. Yaani wewe uchaguliwi na mtu. Mtu mmoja, kijana mmoja, siku moja mke wake akataka kwenda kusomea udaktari, kuwa nesi. No, alikuwa kuwa nesi. Huyu kijana akaleta kesi kwa mchungaji. Anambia mchungaji, mke wangu nimemuonya asiende kusoma. Akamwambia, kwa nini asiende kusoma?
Una mashaka gani kwamba atachukuliwa kwa anakokwenda? Hapana pastor, ningelitaka kuoa nesi ningechagua nesi. Kwani nilimuoa akiwa sio nesi, sitaki unesi. Unaona misimamo kama hiyo. Kwa anakataliwa asiende kusoma kitu anachokipenda kwa sababu amekwisha olewa. Angelikuwa mseja, angelisoma anavyotaka. Yule binti alihesabu gharama, akaondoka nyumbani kwa mume wake, akaenda kusoma kwa nguvu. Mwanamume akasema, mchungaji, mwambie baba yake mzazi kama mimi ndiye mume, amwambie mtoto arudi. Maana baba aliamua kumfadhili mtoto wake kumsomesha. Kwa nyakati fulani unakosa uhuru wa malengo yako binafsi. Kumbe ulitamani tangu ukiwa msichana, unapoona manesi wamevaa nguo nyeupe wanapendeza, unasema na mimi siku moja nitakuwa nesi. Lakini Mungu akufungua njia ukafanikiwa kusoma unesi. Sasa hapa katika utu uzima sasa maisha yamekubali, hatimaye umefanikiwa, umekuwa nesi. Lakini kuna mtu hapa anakulimit, anakuwekea vikwazo, anakuambia usiende kusoma unesi. Ila ukiwa mseja hakuna anayekutawala, hakuna anayekutawala. Kwa hiyo kuna faida ya kuwa kapera, ya kuwa mseja, uhuru wa kumiliki na kutawala vitu unavyotaka, uhuru wa kwenda popote unapotaka bila kumuuliza mtu yoyote, uhuru wa kutawala fedha zako jinsi utakavyo, uhuru wa kutimiza malengo yako binafsi ya ajira unayoitaka. Haya yote ni faida ya kuwa kapera. Nivae nini, nile nini, ni faida unazozipata ukiwa kapera. Hebu piga picha leo, ujisikii kupika, lakini kwa sababu umeolewa, mume anataka upike, itabidi uwashe jiko hata kama umechoka, maana huwezi kumwambia ingie jikoni apike, kwa sababu amani itatoweka. Basi baada ya hapo tutaingia katika kipindi kingine cha masomo yetu ya familia, na niwalike ya kwamba tafakari mibaraka ya Mungu aliyokupatia. Mibaraka si kuolewa tu, mibaraka si kuwa na watoto tu. Mungu ametupa mibaraka mingi. Wako ambao wameolewa lakini wanahesabu ni mizigo. Hapo nyumbani ana mwenzi ambaye amelala kitandani, hawezi kugeuka, hawezi kusogea, kiasi ya kwamba huyu baba au mama hawezi kufanya shughuli yoyote, ni kumhudumia mwenzi wake. Amepooza. Huu ni mwaka wa 18. Tumaini la kupona alipo. Je, na hilo nalo utasemaje? Unapotafakari habari ya mibaraka, mshukuru Mungu kwa kila jambo katika maisha yako. Kesho tutaendelea kujifunza namna tunavyoweza kupata mibaraka hata katika maisha ya useja, maisha ya kapera. Keza kurejea madhabahuni. Somo la leo limejengwa katika mahadi ya maisha. Mahadi ya maisha ya asubuhi na jioni katika madhabahu yako. Kila mmoja wetu pale nyumbani anapotoka asubuhi, anaitamani kuimaliza siku yake, anatamani alipoondoka asubuhi, jioni tena arudi nyumbani akiwa mzima. Zipo nyakati ambazo siku inakuendea vibaya, unafika wenda unakwenda mjini, unakoswa na pikipiki ama umegongwa na baiskeli, umeanguka, umechubuka, unatamani kurudi nyumbani, lakini unasema nachokiendea ni cha maana sana. Wakati fulani unafika ofisini, unakutana magomvi, watu wanakukasirikia tu, hujui sababu ni nini. Wateja wanakupita tu, Hakuna anayeuliza kitu, wote wanahamia kwa jirani. Unaanza kuletewa mawazo ya kishetani kwamba inawezekana kuna mtu ameniroga, kuna mtu amenitupia kitu kibaya, kuna mkono wa mtu hapa. Hayo yote unaiona siku imeanza vibaya. Hivi nawezaje kuwa na siku isiyo na mkosi, isiyo na balaa, siku ambayo imejawa na furaha? Nawezaje kuipata siku ya namna hiyo? Biblia kitabu cha Mambo ya Nyakati ile sura ya 23 ule mstari wa 30, mwandishi anasema, nao wasimame kila asubuhi kumshukuru na kumsifu Bwana, na jioni vivyo hivyo. Okay. Sura ya 23 ya Mambo ya Nyakati ni kipindi ambacho Daudi amekwisha zeeka na sasa anateua Walawi watakaosimama kuhudumu katika hekalu la Suleimani, hekalu ambalo limejengwa vizuri, hekalu ambalo Daudi amewekeza mali nyingi ili mtoto wake aje alijenge. Sasa anaweka utaratibu wa namna nyumba ya ibada itakavyohudumiwa na hawa vijana ambao ni Walawi, ambao watahudumu kama makuhani, kama Walawi. Walawi walihudumu katika nyumba ya Mungu katika ibada ya asubuhi na ya jioni. Kulikuwa na mfumo wa ukuhani, ukuhani wa Haruni, ambaye yeye alikwenda kuendesha huduma ya kutoa kafara, alikwenda kuendesha huduma ya upatanisho. Lakini kuna wengine walioitwa Walawi, wengine walipewa nafasi ya kuimba kwaya rasmi ya watu wasiopungua 250 wakiimba na kumtukuza Mungu wakati wa asubuhi na jioni. Unajua nyimbo hazijaeleweka vizuri kwa waimbaji wengi na hata kwa waabudu wengi. Wengi wanaweza kuichukua hii Biblia akamwambia, haya njoni jamani, haya njoni, tumeshachelewa tuombe. Haya, omba mara moja tuanze neno la Mungu. Anaomba, Baba tunakushukuru, tumekusanyika hapa tunapoanza ibada yetu, utuongoze kwa jina la Yesu, amina. Alafu anaanza. Kwa hiyo Daudi anasema, sikilizeni, hiyo si ibada, ni kipande cha ibada. Hamjanielewa? Ibada iliyo kamili mfumo wake upo hapo kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza 23:30. Ukisoma sura yote iliainishwa jinsi huduma ya kwenda madhabahuni pa Mungu ilivyotendeka. Kabla hujaanza chochote, walimsifu Mungu kwa nyimbo na sifa. Nyumba yako ya ibada, ili Kristo Yesu afanye makao ndani yako, anza na hali ya hewa ya kumsifu Mungu kwa njia ya nyimbo za sifa. Wakati fulani nilikuwa nawaambia watu, baba na mama wamegombana nyumbani, halafu wanafika mahali wanalazimisha ibada, wakati wamenuniana, wamechukiana, wanafikiri kwamba Roho wa Mungu atakuwepo, wanafikiri kwamba malaika watashiriki ibada hiyo. Hakuna ibada ya sampuli hiyo. Malaika wanafunga mbawa zao, wanatoweka. Malaika wa shetani wanahudhuria pale. Ibada yenye angahewa ya Mungu, atmosphere nzuri ya uwepo wa Mungu, ni pale mnapoanza ibada yako kwa njia ya kumsifu Mungu. Imba nyimbo moja, mbili ama tatu. Ile hali ya uimbaji inaleta uwepo wa Mungu katika maisha yako. Shetani anaogopa nguvu ya nyimbo sana kuliko kitu kingine chochote, wakati jina la Mungu linaposifiwa. Siku moja nilikwenda kufanya mahubiri sehemu fulani. Sasa tulikuwa hicho kijiji, sio niwapatie hicho kisa wakati ule wa makambi. Kilikuwa ni kijiji ambacho kuna mzee mmoja anakaa juu ya kilima kama pale juu. Halafu wanamuita TANESCO. Kwa nini anaitwa TANESCO?
Wakati huo hakuna umeme huko, hicho kijiji hakina umeme. Ni miaka ile ya 2006. Hapakuwa na umeme huko kijijini. Ila yule mzee kwenye mlima wake usiku, watu wakitoka kitazama panawaka umeme. Wakamwita TANESCO kwa sababu ya uchawi. Sasa huyu babu huyu akawa amemloga mtoto wake wa pili wa kiume, na akamloga mkamwana wake, akana majini mashetani. Sasa tumeenda na kwa hicho kijiji hakina Mkristo, hakina Mwadventista Msabato. Tumefika hapa kufanya mahubiri. Sisi tumetoka Iringa mjini kwenda kule, kilomita 100, kilomita 80 kutoka Iringa mjini. Nimeenda na kwaya. Tukafika pale usiku, tulikuwa na ratiba ya maombi ya usiku, tunaomba kila mmoja mpangilio wa zamu yake. Halafu mchana maombi yanaendelea. Tukapewa habari ya huyo mzee TANESCO anatisha kwa uchawi. Nikamwambia waimbaji, usalama wetu hapa ni kuomba, bila maombi tumekwisha. Sasa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaletwa mkamwana yule babu ana mashetani, tumuombe pale. Alikuja jioni hivi, tumemaliza mkutano jioni, tukaomba, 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 tunaimba, tukaomba, tukaimba, watu wakachoka. Nikaona mashetani yakawa ametoka majini fulani, lakini nikasema huyu hajatoka vizuri. Nikamwambia sasa wanatimu tutabaki naye hapa hapa kambini kwetu, ili usiku tuamke tena tuombe. Sawa sawa. Tukaamka. Wakati wamelala, alikuwa ni mwanamke. Waimbaji wakaniambia, Pastor, tumeona anatikisika tikisika hivi. Nikasema bado najua mashetani hajaisha haya. Na haya tutamwachia aondoke hapa mpaka amefunguliwa. Sasa kwenye saa 8 kuelekea saa 9 tukaamka kama wanatimu wote. Tukaanza kuomba tena. Tukaomba. Shetani msini jini moja likali limemshikilia sana mpaka tukachoka. Nikamwambia imbaji, haya sasa, achukue vitabu vya nyimbo. Maana tumeomba raundi imepita. Haya tuimbe tu. Nikaimba nyimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu, nachagua nyimbo zenye kutaja jina la Yesu. Wakati tunaziimba zile nyimbo, yule dada kwenye wimbo karibia wa 5 akaanza kujinyoosha. Sasa waimbaji wanaendelea, nikamwambia endeleeni kuimba. Tunaimba kwa nguvu, tunaimba kwa nguvu. Wimbo wa 6, mashetani ametoka. Kiongozi wa kwaya ni kijana mzuri katika utunzi, ni mwalimu mzuri sana wa kwaya. Akanifuata akaniambia, Pastor, tangu nimebatizwa, tangu nimesali ndani ya hili kanisa la Sabato, tangu nimemwamini Yesu na baba yangu ni mchungaji, sikuwahi kujua nguvu ya nyimbo. Yaani tumeomba we, tumeomba we mpaka tumechoka. Shetani amegoma kutoka. Tulipoimba nyimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu, nguvu ya Mungu ikaanza kutenda kazi. Wimbo wa 6, mashetani piu, mama amekuwa huru. Kumbe yale majini alipotoka hapo yakaenda moja kwa moja kumshambulia yule mzee, yakampiga yule mtoto wake wa pili naye na mashetani. Yule mtoto akachukua shoka. Hiyo ni asubuhi sasa, kwenye saa 12. Akaenda akamtwanga baba yake shoka la kwanza hapa kichwani, shoka la pili hapa kichwani, baba chali, yule mganga kienyeji. Akaenda akamfuata kaka yake ambaye alikuwa anamshutumu kwamba wanashikiliana na baba. Anakuja anamsogelea mdogo wake ili amtetee baba yake, naye shoka la kichwani huku pa, lingine pa, chali. Sasa sisi hatukujua. Sasa hivi nakaribia saa moja moja hivi. Nikaitisha semina, nikawaambia watu sasa nendeni nyumba kwa nyumba. Wanaenda, waimbaji wanarudi speed, wanakimbia. Nini? Pastor, kuna mtu ameua watu wawili na anatafuta kuua wengine. Nikasema ehe, shughuli imeharibika, hata effort ile haitafanyika, tutakatazwa na serikali hapo. Kumbe yule bwana baada ya kuua wale watu akakimbia, akashuka akajificha. Polisi wanapiga simu, wanakuja wanatafuta, wanamkuta amejificha mahali kwenye genge huko ndani. Anakamatwa, anafungwa pingu, anapelekwa polisi. Kuja kugundua yule mzee TANESCO ameuawa.
Na mtoto wake ameuawa. Kumbe yale mashetani yalipotoka yakaenda kushughulika naye. Nguvu ya nyimbo. Usifanye ibada yako ya asubuhi bila kumwimbia Yesu. Usifanye ibada yako jioni bila kumwimbia Bwana, kumsifu Bwana. Biblia inasema Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 23, mwandishi anasema hudhirisha kwamba Mungu aliwaagiza Walawi wale waliotunza hekalu la kale la Kiyahudi na huduma zake kusimama katika uwepo wake wakiinua sauti zao katika kushukuru na kumsifu kila asubuhi na kila jioni. Zoezi hili la ibada chimbuko lake ni katika amri nyingine ambayo Mungu alimpatia Musa alipoagiza Waisraeli akisema, wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Mungu aliagiza zaidi kuwa mwanakondoo mmoja watamchinja asubuhi na mwanakondoo wa pili watamchinja jioni. Ngoja tulie kidogo nikwambie. Ibada ili iwe ibada kamili ina vipengele vikubwa vinne. Ibada kamili, ibada iliyovunjika inabeba baadhi ya vipengele. Kipengele cha kwanza cha ibada, kuna nyimbo za kumsifu Mungu. Kipengele cha pili, kuna maombi, kuongea na Mungu. Kipengele cha tatu kina neno, Mungu anasema nini kwako. Kipengele cha nne, sadaka, dhabihu. Wana wa Israeli walitekeleza vipengele vyote vinne, ikaitwa ibada kamili, uwepo wa Mungu. Yaani Mungu atawale familia yangu, madhabahu katika nyumba yangu, ili ya kwamba iwe imara nyakati zote. Lazima nitekeleze vipengele vinne. Sasa utanioje mchungaji? Inakuaje? Kama ni kweli nitaimba, ni kweli nitalisoma neno, ni kweli nitaomba, sadaka nitatoaje? Na leo ni Jumatatu, na leo ni Alhamisi, na leo ni Ijumaa. Hapa nitatoa sadaka kwa nani sasa? Mbona sadaka tunatoa kanisani? Sikiliza, dhabihu ni kutoa kafara, kutoa nafsi yako, kutoa moyo wako. Sadaka iliyo bora, dhabihu iliyo bora, Warumi 12:1 anasema dhabihu iliyo bora na inayokubalika mbele za Mungu ni ipi? Itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo namna gani? Hai. Yaani unapotoa dhabihu unafanyaje? Ni tendo la utakaso. Kama ni mke wangu tumegombana, kama ni watoto wangu hatujaelewana mchana kutwa, kabla tuenda kulala tunatoa miili yetu kwa dhabihu, kwa maungamo na toba ya kweli, kuchinja ubinafsi, kuondoa kafara, kutoa kafara mwili wangu ambao umemtenda Mungu dhambi. Maana kafara ilikuwa na mahusiano kama sadaka kwa ajili ya nini? Ya dhambi. Asubuhi na nini? Na jioni. Hebu sikiliza nikwambie. Siku moja kuna dada mmoja ambaye alikuja siku moja pale ofisini nikiwa hapo Dar es Salaam. Yeye ni nafikiri kuwa ni manager au mkurugenzi wa benki moja ya Equity. Tukamkaribisha ofisini kwetu atutembelea asubuhi. Sio Mwadventista. Nilimpenda udada sana kwa neno hili. Tulipokuwa tumefanya ibada pale asubuhi ya maombi ya ofisini, akaja akasema, akamwambia kiongozi wangu Pastor Marekana, Baba Askofu, nimebarikiwa sana leo, nimepata ibada mara mbili. Yaani nina bahati kuliko binadamu wengine wote. Nyumbani huwa naamka saa 11 nafanya ibada katika madhabahu ya nyumbani kwangu. Ninapomaliza ibada ile huwa tuna desturi ya kutoa sadaka. Yaani wao nyumbani kwao wamejiwekea sanduku la sadaka. Wanapofanya ibada wanaenda na watoto wake na mume wake, wanatumbukiza sadaka. Kila mmoja anaweka sadaka, alafu Jumapili wanazipeleka kanisani. Huo uongofu ni wa kawaida? Hebu piga picha. Nikajifunza Mungu ana watu. Kila mahali ana watu. Watu waliojenga mahusiano yao na Mungu kwa kiwango ya kwamba wameutoa moyo wote kwa Mungu. Yaani wao hawasukumwi na promotion ya kupromote ya kwamba nimtolee Bwana. Yaani moyo wake ameumimina kwa Bwana, anampa Bwana chochote. Ibada ya asubuhi na jioni hekaluni katika madhabahu ya Bwana ilisimamiwa na makuhani. Anasema maisha ya Waisraeli yalikusudiwa waweze kuishi katika mambo mawili ya kufanyika kila siku, ambayo ni uzoefu wa misingi ya kiroho. Watu wa Mungu walipaswa kuanza na kumaliza siku yao pamoja naye. Hawakupaswa kamwe, neno kamwe, sikiliza, kudharau neema yake iokoayo. Walihitaji nguvu ya Mungu iwalinde dhidi ya hatari za nje kadiri walivyosafiri nyikani kuelekea katika nchi ya ahadi. Walihitaji kulindwa dhidi ya vishawishi vitokavyo ndani, shauku ya kutumia vigezo vya Kimisri na mambo ya kiroho ya Kimisri na mitazamo ya Kimisri waliokuwa wamejifunza kwa utumwani. Kumbe nyakati fulani tunaweza kuja kanisani na vigezo vya Kimisri na tabia za Kimisri na desturi za Kimisri. Tunaenda katika ibada ya Mungu tukiwa na matamvua, hirizi zetu tulizozifunga viunoni. Maana tumetoka Misri, tumebebana na vinyago vyetu. Halafu tunapokuja katika madhabahu ya Mungu hatutaki kuacha vimiungu vyetu, tunatembea nayo nyakati zote. Maana tuna desturi za Kimisri, tunavaa kama Wamisri, tunakula kama Wamisri. Kwa hiyo tabia yetu inakuwa ya Kimisri, maana tumelishwa Kimisri. Hebu sikiliza. Kafara za asubuhi na jioni zilikuwa ni namna ya Mungu ya kujenga mpangilio kufuatwa na watu wa familia ya Kiisraeli, namna ya kuwadumisha katika uhusiano sahihi na yeye. Hapa kuna namna ambayo Mama Ellen G. White anaeleza uzoefu mtakatifu kwa dhati akisema hivi: kadiri makuhani walivyoingia patakatifu kila asubuhi na jioni, wakati wa kufukiza uvumba, kafara ya kila siku ilikuwa tayari kutolewa kwenye madhabahu katika ua wa ndani. Huu ulikuwa ni wakati wa shauku kubwa kwa waabudu waliokusanyika katika hekalu. Kama kuingia katika uwepo wa Mungu kupitia utumishi wa makuhani, walipaswa kujihusisha katika kuchunguza mioyo yao kwa dhati, kuungama dhambi. Waliungana katika ombi la kimya kimya, nyuso zao zikielekea katika patakatifu. Hivyo maombi yao yalipanda kwa wingu la uvumba, wakati imani yao ikishikilia kustahili kwa Mwokozi aliyeahidiwa, ikibainishwa na kafara ya upatanisho. Mioyo ile iliyofunguliwa ilipelelezwa, kuchunguzwa. Mungu, jioni hii tunapoingia katika kafara ya jioni hii, kafara, je, mchana kutwa kuna mahali nimeuchafua moyo wangu? Asubuhi anapoamka anatazama, je, huu moyo wangu Baba ninaokupatia asubuhi ya leo, je, kuna kitu chochote kinachoweza kuzuia roho wako asinitawale? Ninapoiendea madhabahu ya asubuhi, ninapotoa kafara asubuhi ya leo, je, kuna chochote ambacho kitanizuia mimi na wewe tusitembee mchana wote pamoja? Sikiliza, anaendelea kusema, saa zilizochaguliwa kwa ajili ya kafara ya asubuhi na jioni zilitambulika kama saa takatifu na baadaye zilitambulika kama muda uliotengwa kwa ibada katika taifa lote la Kiyahudi. Ilikuwa ni saa 9 wanakwenda hekaluni, jioni wanakwenda hekaluni, asubuhi wanakwenda hekaluni. Ndugu zangu, watoto mama mdogo wanaendelea kufuata kawaida hizo, desturi hizo mpaka leo. Na nimeenda pale katika hekalu la Suleiman, ile hekalu pale Yerusalem, unakuta Wayahudi mpaka leo wanafuata desturi zile zile zile. Hawa wanaitwa Jewish religion, dini ya Kiyahudi, wanafuata mpaka leo. Wanakwenda katika ile nguzo iliyobakia kama masalia ya hekalu la Suleimani, wanaikumbatia, wanakwenda kuabudu katika ukuta, vipande vya ukuta la hekalu lililobomolewa mwaka AD 70, wanaabudu mpaka leo. Desturi zile zile wanazo.
Wanasoma aya za Biblia. Wao Biblia yao ni Agano la Kale, vitabu vile vya Musa wanavisoma. Ikifika muda ibada wanakwenda. Wana desturi hizo hizo. Hawafahamu ya kwamba Yesu amesema saa inakuja na sasa ipo, hamtamwabudu Baba katika mlima huu, bali mtamwabudu katika roho na kweli. Kwa maana ibada sasa si kwenda kwenye jengo fulani. Ibada madhabahu inafanyika mahali popote ulipopachagua na kwa muda ulioseti wewe mwenyewe. Nikuulize swali, pale nyumbani kwako muda wako wa madhabahu yako nyumbani ni saa ngapi? Kuna wengine hatuna utaratibu, mara saa 2, mara saa 1, mara saa 3, mara saa 4. Yaani Mungu amekuwa holela, tunakutana naye kwa holela, kana kwamba yeye naye ni kama remote. Unaweza kumremote ukabonyeza tu ta ta akaitika. Niwaalike tuchague muda mwafaka kukutana na Mungu wetu. Kama ni asubuhi, useti muda. Kama ni saa 12 iwe saa 12. Kama ni saa 11 iwe saa 11. Kama ni saa 1, thibitisha kwamba familia yote tupo. Sio wengine wanakwenda shuleni, wengine wanakimbia kazini, afu wanabaki wawili watatu, wanasema ibada. Sio ibada hiyo, ni madhabahu iliyovunjika. Wiki hii turejee katika madhabahu, madhabahu iliyo kamili. Kwa lugha rahisi, turejee katika ibada yenye mfumo rasmi, ibada ambayo inamtukuza Baba wa mbinguni, ibada ambayo inajenga umoja wa familia, ibada ambayo inaleta uwepo wa Mungu maishani, ibada ambayo inafukuza nguvu za magomvi katika familia yetu. Ni ibada iliyopangwa kwa muda mwafaka. Nikupe uchaguzi leo. Kama nyumbani kwako hakuna muda maalum wa ibada, azimia sasa, amua sasa, ukamshiriki jioni ya leo na mwenzako. Mwambie sasa tuchague. Kama ni saa 1 kamili jioni ama saa 1:30 jioni, huu muda tuuheshimu, ndio muda wa madhabahu yetu. Hata kama uko single, hata kama uko kama kapera, hata kama wewe ni mseja hujaoa bado, tenga muda wako ambao huo vitu vingine vyote umeweka kando, Mungu na wewe mmekutana. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie jambo moja. Utakapotenga muda mwafaka wa kukutana na Mungu wako, Mungu nyakati zote atatuma malaika wake kutangulia pale nyakati zote. Ni mwaminifu. Tunaposema ibada inaanza saa 3 kamili kanisani, malaika wameshatangulia, ni waaminifu. Unapoanza kuimba nyimbo za Sayuni, hata kama mko wawili tu, malaika wanaungana na kwaya hiyo ya kanisa kupaza nyimbo za sifa kwa Mungu kama manukato. Azimia tangu sasa, siku 10 za maombi zilete badiliko kwa madhabahu ya nyumbani mwako. Ubadilishe mtizamo, uachane na desturi, uachane na mfumo usio rasmi. Biblia inasema hawa watu hawa, sikiliza, saa zilizochaguliwa kwa ajili ya kafara ya asubuhi na jioni zilitambulika kama saa takatifu, na baadaye zilitambulika kama muda uliotengwa kwa ibada katika taifa lote la Kiyahudi. Na nyakati kadhaa baadaye, Wayahudi wakiwa wametawanyika kama mateka katika nchi ya mbali za mbali, bado katika saa zile zile zilizotengwa walielekeza nyuso zao Yerusalemu na kuomba kwa Mungu wa Israeli. Kwa desturi hii, Wakristo wana mfano wa maombi ya asubuhi na jioni. Wakati Mungu akilaani kaida tupu zisizo na roho ya ibada, huwatazama kwa shauku kubwa wale wanaompenda wakisujudu asubuhi na jioni ili kutafuta msamaha wa dhambi walizozitenda na kuwasilisha maombi yao kuwa mibaraka inayohitajika. Hiyo ni kitabu kinachoitwa Patriarch and Prophet, kurasa 353, 354. Unaona hapo hiyo kuta unayoiona hapo, nilikwenda hapo katika mji wa Yerusalemu. Kwa mbali unaona kuna vikaratasi vimechomekwa kwenye zile kuta. Hawa watu pamoja na kwamba wamemkataa Yesu, hawajaamini kwamba Yesu amekuja mara ile ya kwanza, Bado hawaelewi, lakini bado wana kicho cha ibada kwa sababu ya desturi walizofundishwa na Musa. Wanaandika maombi yao, wanapeleka katika zile kuta, wakiamini kwamba uwepo wa Mungu kwa hapa na tutakutana naye. Wanavichomeka katika mashimo ya kuta zile. Na ngoja kuambia kitu cha ajabu, huwa wanajibiwa. Huwa wanajibiwa katika hali ya kutokuelewa, bado Mungu anajibu. Katika hali ya kupapasa papasa, kutokuelewa habari ya Masihi aliyekuja katika ibada hii, wakiwa wamesujudu hapo, Mungu anasikia maombi yao, anajibu maombi yao, alafu wanaondoka wanamshukuru Mungu aliyewasikia maombi yao. Nipewa kisa kimoja wakati wa vita kati ya Israeli na Waarabu. Mtu mmoja aliposimulia anasema ule usiku ambapo Waarabu wamepanga kuifuta Israeli katika ramani ya dunia, nafikiri kwa mwaka 67, kati ya 67 au 73, kati ya hivyo vita viwili hivyo, maana vilipigana mara mbili, cha 67 na cha 73. Palikuwa na jemedari mmoja na waziri mkuu wakati alikuwa mwanamke, Moshe Dayan. Wale wa Israeli hawajui ya kwamba mikakati imepangwa ya kuwafuta ramani ya dunia, maana ni kataifa kadogo. Wanasema pale Egypt ndege zimekwisha andaliwa kwamba ziende zikafike pale juu kwenye saa 10 alfajiri wanyunyize mabomu kabla ya swala. Wao Israeli wamekafuta duniani kamekuwa kasumbufu. Kumbe wanasema miongoni ma secretary katika ikulu ya Misri alikuwepo Israeli binti mdogo, kalikochukuliwa kakiwa kadogo na hawakujua kama ni Kaisraeli. Kale katoto kabinti ka miaka 20 kakapiga simu kwa waziri mkuu usiku ule kuelekea usiku wa manane, watu wamelala, na wakati huo marubani wamekaa kwenye ndege wanangojea tu amri waruke waende kwa mwage mabomu kufuta taifa la Israeli. Yule binti akamwambia, mama, sikiliza, usiku wa leo taifa langu ndio mwisho wake. Yule mama waziri mkuu akaondoka usiku huo, hakutaka kuamsha majeshi yake. Akamfuata yule kamanda mwenye jicho moja, akamwambia, sikiliza, twende haraka maana leo ndio mwisho. Wakachukua ndege ya kivita, waziri mkuu na yule kamanda mwenye jicho moja, wakaingia kwenye ile ndege, wakapita chini kwa chini kukwepa rada zote, wakaingia mpaka Cairo kwenye ule uwanja, wakalipua ndege zote alfajiri ya saa 9, wakaondoka wakarudi. Waarabu hawajui nani amefanya mambo yote haya. Yule kamanda alipokwenda, akaenda pale Yerusalemu kwenye ile hekalu la Sulemani, akashika nguzo moja kama hiyo ambayo imebaki moja pale kwa sababu baada ya mabomoko, akasema, ee Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, hata kama tumekuasi, tumetanga mbali, lakini ahadi zako ni kweli kwamba sisi bado ni watu wako. Tunakushukuru kwa kutukomboa siku ya leo, umetutendea muujiza. Yaani bado mpaka leo wanaamini Mungu anatenda kazi katika mabaki ya jengo la Yerusalemu. Wanamsujudia Mungu wao. Jioni hii, ikiwa maisha yako ya maombi yamepoteza mahadhi yake, muombe Mungu sasa aweze kufanya upya msimamo wako wa ibada ya asubuhi na jioni nyumbani kwako. Zipo nyakati tunashindwa kuomba kwa sababu tumepoteza hamu ya kumuomba Mungu. Hata nyakati za kusoma neno hamu imetoweka. Kila ukisoma unasikia usingizi, unasema nitaomba tena kesho. Tumepoteza hamu ya ibada ya kumsifu Mungu. Unasema tu watoto njoo tufanye maombi. Haya, tutaimba kesho. Mnaomba tu mnaenda kulala. Ni madhabahu iliyovunjika. Kuna nyakati unapitia changamoto nyingi sana kwa kiwango cha kukata tamaa na kutamani kumwacha Mungu.
Na hutaki hata kuongea naye. Mambo ya Mungu hutaki kusikia. Jioni hii tuzungumze na Mungu wetu kwa maombi, maana tumesikia sauti yake. Ikiwa madhabahu yako imevunjika kama jengo hilo, haya ni mahekalu yaliyovunjika, madhabahu zilizovunjika. Turejee madhabahuni katika madhabahu zilizovunjika katika siku hizi 10 za maombi. Tuwe sasa na madhabahu iliyojengwa imara. Mwalike Yesu Kristo au shughulika na moyo wako, ni utoe kafara kwa Yesu ili ajenge madhabahu ambayo nyakati zote itakuwa na hamu kuongea na Mungu, itakuwa na hamu kumwimbia Mungu, itakuwa na hamu kutenda ibada bila kusukumwa. Muda wa kuomba, anasema nao wasimame kila asubuhi kumshukuru na kumsifu Bwana, na jioni vivyo hivyo. Kama asubuhi nilianza na Yesu, nimalize na Yesu jioni. Taarifa habari isikunyang'anye heshima yako kwa Mungu wako. Ni heri nitazame taarifa habari iliyorekodiwa kuliko kufanya ibada iliyorekodiwa. Kuna mtu mwingine kwambia, ingieni ni baba huyo. Mla taarifa habari, tokeni mkafanye ibada kule chumbani, nendeni kule. Anaangalia taarifa habari. Hivi Mungu na taarifa habari nani wa kwanza? Hebu sikiliza hii. Tukariri maneno haya kila asubuhi. Anasema tuseme, Yesu, tunataka kuanza siku zetu pamoja nawe. Tafadhali tuamshe ili tuweze kufurahia ushirika katika uwepo wako. Tusaidie kufanya hili kuwa tabia yetu ya kila siku na sio kuharakisha na kuacha. Tusaidie kukufanya kuwa wa kwanza na mtangulizi katika mawazo yetu kila siku. Kwa jina la Yesu, amina. Hebu sema haya kumshukuru Mungu na kumsifu Bwana. Baba yetu, sisi ni wepesi kukuletea mahitaji, kukuletea malalamiko, kukuletea matamanio yetu mbalimbali. Na nyakati fulani tunasahau kwamba wewe sio mashine ya kutolea vitu. Tukumbushe kuhusu vipengele vyote vya tabia yako. Mambo yote madogo na makubwa uliyotutenda na unayotutendea pia, ili tuweze kukushukuru na kukusifu kwa ajili ya hayo. Sasa elekeza fikira zangu zikusifu kwa jina la Yesu, amina. Hebu jioni napo sema hivyo. Mungu wangu, tunatamani sio tu kuanza siku na wewe, bali kuimaliza pamoja na wewe. Kadiri tunavyojielekeza katika saa uliyotupatia, tunaomba utukumbushe nyakati nyingi tulipoona uaminifu wako katika siku nzima. Hebu tulale tukiwa na sifa vinywani mwetu, kwani wewe ni Mwokozi wetu, Mwokozi wa milele. Kwa jina lako Yesu, amina. Asubuhi anza na Bwana Yesu. Kila mmoja wetu atafakari upendo wa Yesu. Hata kama ni mchana usiache kuomba. Hata kama ni jioni pia maliza na Bwana. Maisha yetu yamejawa na masumbufu ya maisha haya. Hata nyakati fulani Bwana hapati nafasi yote moyoni mwangu. Shughuli za maisha yangu zinatupora na kututenga. Hata kwa dakika 15 tu kuwa na Mungu zinanipora nafasi hiyo. Tutulie miguuni pa Yesu, maana nyakati zote asubuhi na jioni anataka kufanya ushirika nasi. Nyumba nyingi madhabahu zake zimevunjika, kukosa mafuta ya Roho Mtakatifu. Kwa ibada ya asubuhi na jioni, tunaposema ibada ni maombi.
Neno, nyimbo za kusifu na sadaka ya kutoa moyo wangu kwa Mungu. Hebu baba na mama, jioni ya leo turejeshe madhabahu katika nyumba zetu kwa kuwa na kusanyiko la familia pamoja. Hata kama una marafiki unaopenda kukutana nao, ule muda wa ibada uheshimu. Njoo nyumbani, fanya ibada, rudi kwa marafiki zako, ili familia wamuone kuhani wa nyumba anajali. Hata kama baba hajali mama, itisha watoto wako katika madhabahu ya nyumbani, fanya ibada, omba na watoto wako, waambie Yesu anawapenda. Jioni hii tunapotafakari wema wa Mungu, tunapotafakari matendo makuu ya Mungu, mfanye Yesu Kristo kwa rafiki yako.